Cup of Nation inaanza, nikakwambia Ateya, let's stand with the team ambayo tuna uhakika itashinda kwa sababu wana goalkeeper mbaya sana duniani, Mendy Ateya.
Mm. Mm. Nani huyo? Eh.
Ateya, nikakwambia mimi sijali watakavyocheza kule katikati, sijali kama strikers watatia ndani ama watotia, sijali kama defenders wataanguka ama watalala, lakini tuko na goalkeeper mzuri wa ulimwengu mzima, anaitwa Eduardo Mendy, na pale ambapo yupo mabao hayatoingia na taifa hilo litachukua Cup of Nation.
Mm. Mm. Lakini asante. Mm. Mm.
Ateya, si nilikwambia hewani?
Mm.
Si I told you?
Uko sure?
Heko sana Senegal, heko sana Mendy, you are making us proud.
Amesikia Mendy. Oh.
I told you.
Mimi unajua mechi zilikuwa nzuri kweli na fainali ilikuwa fainali. That's what you see. Fainali ilikuwa fainali na pia kulikuwa na Mane, pia kulikuwa na Salah. But what but kile ambacho kimenipendeza hata kando na huyo Mendy na Mane, mimi nimefurahia kwamba yule kocha wa Senegal anadhihirisha kwamba tuna makocha wa kuaminika hata hii Kenya, na iwe mfano.
Mo Salah. Yes sir. Ehe. Ehe. Eh. At least. Mm.
Si lazima tu tulete, ndio it is good also kujifunza kutoka kwa wengine, lakini tunaweza, makocha wetu wa Afrika wanaweza.
Mhm. Mhm. Ehe.
Sisi anaitwa sisi, hawa makochi wetu wa Afrika wanaweza, wanaweza.
Ehe. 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 Ah, yes, anaitwa Aliou Cisse.
Tuwaamini tu, tuwaamini tu, wanaweza.
Mhm. Alifanya kazi nzuri.
No, amefanya kazi nzuri.
Amefanya kazi nzuri, alafu alikuwa ni mchezaji.
Yes, he was once a football player.
Wakati alikuwa ni mchezaji wakajaribu lakini hawakupata.
Mm.
Last year wakafika mwisho wakatolewa the last mwisho kabisa wakatolewa kwa finali. Alafu angalia this year wamechukua. Hashtag ni ipo siku. Never give up.
So,
Ipo siku. Heko sana, heko sana. I am happy.
kila mmoja ana furaha.
Wewe pia unafurahi?
Ala, kwa nini niuliza?
Kwa sababu huko ukisupport.